Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, tumewaita hapa ili kuwapa taarifa rasmi kwa ajili ya kuihabarisha umma kuhusu maandalizi yanayoendelea kuhusu siku ya filamu kwa wasanii wa Mbeya ambayo inaandaliwa kwa ushirikiano wa uongozi wa wasanii wa filamu pamoja na sanaa za maigizo ndani ya mkoa huu wa Mbeya kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya. Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imeipa filamu au eneo hili kipaumbele cha kutosha, na tumekuwa mashahidi jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe amekuwa ni msanii namba moja Tanzania kwa kuitangaza nchi yetu kupitia sanaa. Na kwa kuwa wote tunatambua sanaa ni ajira, sanaa ni burudani, hivyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa kuandaa tamasha la kuwapongeza au kupata wasanii bora katika vitengo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa ili kukuza sanaa yetu, kuipromote sanaa yetu na kukuza vipaji mbalimbali ambavyo vimejitokeza na vimekuwa ushuhuda mzuri kwa mkoa wa Mbeya. Kwa mwezi huu wa pili, ambayo itakuwa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili, itakuwa ni siku ya filamu kwa mkoa huu wa Mbeya, ambapo tuzo zaidi ya 12 zitashindaniwa, tuzo za aina mbalimbali ambazo tamasha hilo sasa litafanyika mkoani Mbeya tarehe 23 ya mwezi huu wa pili. Na siku hiyo mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye ndiye atakuwa akimwakilisha uongozi wa juu wa mkoa huu wa Mbeya katika kutoa zawadi kwa washindi wa kategori mbalimbali katika hizo kategori 12 zilizoandaliwa. Na jamii yetu ya mkoa wa Mbeya kwa maana ya wasanii pamoja na wapenda burudani watapata fursa ya kupiga kura kuchagua mwigizaji bora kwenye vitengo vyote 12 ambavyo vimeandaliwa kwa maana ya sanaa ya uigizaji. Namba moja ikiwa ni mwigizaji bora wa kiume, ikifuatiwa na mwigizaji bora wa kike, mwigizaji bora chipkizi wa kiume, mwigizaji bora chipkizi wa kike, muongozaji bora, muswada bora, usanifu bora, mpiga picha bora, mavazi bora. Hivi ni vitengo ambavyo vimekuwa vikiandaliwa hata katika ngazi ya taifa kwa maana ya kupromoti filamu, sanaa na waandaaji wa sanaa hizo pamoja na waigizaji wenyewe. Hivyo tumeona ni bora sasa tuiandae katika ngazi ya mkoa ili tuweze kuendelea kuwahimiza wasanii wetu, kuwapa hamasa, lakini pia na kukuza sekta hii kwa kuwa imeprove kutoa ajira nyingi katika mkoa wetu na katika taifa letu. Kwa hiyo tumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kupiga kura kwa mujibu watakavyopewa maelezo, lakini pia kushiriki siku hii muhimu. Na wakati huo huo tuendelee kuomba wadau mbalimbali ndani ya mkoa wetu kushiriki kunogesha ama kuboresha tamasha hili.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Victoria Shao, afisa utamaduni wa mkoa wa Mbeya. Kama ambavyo tumeweza kusikia ama tunavyofahamu kwamba tuko kwenye maandalizi ya usiku wa tuzo za filamu kwa mkoa wa Mbeya, ambapo mkoa wa Mbeya sasa kwa kushirikiana na chama cha waigizaji wa mkoa huu wa Mbeya tumeandaa tamasha hilo. Kama ambavyo ameweza kusema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tayari umekwisha fanyika, na kwa sababu tuzo hizi ni za mkoa, uongozi umeweza kuzunguka katika halmashauri zote 7 za mkoa huu, na kwa kule sasa huwa kuna tuseme kuna chama cha waigizaji kwa maana kwamba TDFA ambayo iko kwa mkoa wa Mbeya sasa, ambao kila wilaya kuna matawi yake. Kwa hiyo katika kufanya mchakato wa kuwapata hawa wawania tuzo hizi, viongozi walizunguka katika wilaya zote na karibu kila wilaya waliweza kujitokeza wasanii ambao waliingia kwenye mchakato na majaji wakafanya kazi yao. Kwa hiyo filamu 51 zimeweza kuingia katika kinyang'anyiro hichi kutoka wilaya zote za mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo nikijibu swali lako ni kwamba sio wasanii wa halmashauri moja ambao wameingia kwenye mchakato huu, na walienda Chunya, walienda Mbarali, walienda Kyela, walienda Rungwe, na mwisho wa siku pia tukaja hapa halmashauri ya Mbeya.
Naitwa Andrew Mlelema, ndiye mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Mbeya TDFAA. Leo kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, Ndo siku rasmi ambayo sasa tunakwenda kutoa namba ambayo itakuwa husika kwa washiriki wote ambao watakuwa wamepita kwenye mfumo wa upigaji kura kupitia ili tamasha la Mbeya TDFAA Festival Awards. Upigaji kura rasmi kwanza utaanza siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 5, na katika vipengele vyote ambavyo vinashindaniwa kila mshiriki atakuwa na kodi namba yake, ambapo tayari katika mitandao yetu ya kijamii tumeshazituma hizo namba, lakini rasmi nitoe tu namba ambayo itaenda kutumika kwa ajili ya upigaji kura ambayo itakuwa ni namba 0714 23 17 59. Jinsi ya kupiga kura, mtu utachagua mtu ambaye unahitaji kumpigia kura, utaenda ukumbi wa message, utaandika neno TDFAA, utaacha nafasi, utaandika kodi namba ya muhusika mshiriki, kisha utatuma kwenda namba 0714 23 17 59. Hapo tayari utakuwa umeshampigia kura mshiriki wako au mgombea nafasi hiyo ambayo wewe unakuwa unamtaka. Lakini pia utaratibu wa kupigaji kura kwa siku, unatakiwa kupiga kura moja kwa kila kipigio kimoja. Kwa kama utapiga mara nyingi, basi upige katika mifumo ya kipigio tofauti. I mean kwamba kama laini yangu itatumia kumpigia kura mshiriki, basi isijirudie mara mbili kwenye namba hiyo, otherwise uchukue simu nyingine ili kuweza kumpa mileage ya kufika mbali zaidi.